Mimi nilisema tunafaa tuongee ukweli. Republic of Kenya imekuwa banana republic. Banana republic, kwa nini nasema Kenya saa hii ni banana republic? Ukiona mwananchi anaweza chapa polisi kofi, my friend, tunaelekea wapi? Sisi kama raia wa Kenya tunaangalia side yote, tunataka justice kwa wale wa polisi waliumia. Juu hatuwezi kuwa na mahali yenye Mkenya wa kawaida si polisi anachapa polisi kofi, at the same time unataka huyo polisi akulinde. Where? By the way, jana vile polisi alifanya kazi ilikuwa mzuri sana. Walikuwa wanalinda government premises, wakawachana na wale watu wenye walikuwa wanataka hiyo maandamano iendelee. Congratulations. Hatuwezi kuwa na nchi yenye vijana wanataka kufanya vitu zenye wanataka na mali zinaharibika, alafu wanasema sisi tunataka right yetu. Right gani? Right gani iko kwa duka ya mtu? Hatuwezi bembeleza wananchi ati nchi kuwe republic, banana republic yenye hakuna constitution. We have constitutions in this country. When somebody can't follow that constitution, what do you expect? Mnasema mnataka justice. Mimi niliona na macho kama mwananchi anaua mwananchi wengine mwenye hana makosa huko Ngara.
Hmm?
Sasa huyo atatafutia justice wapi? Hatuwezi kuwa na nchi namna hiyo.
But around.
Lazima tufuate sheria yenye tuko nayo, lazima tufuate kitu yenye security.
Mimi niko na ile brush ya wiper.
Juu una fight security personnel, then una come back unatuambia mnataka security wapi? Hatuwezi linda nchi hivyo. Wewe kama Mkenya lazima ujilinde, lazima ukuwe na respect kwa watu wa security. Mr. Speaker, hii lazima tuseme that wenye walikuwa wanaiba vitu za watu, tunataka maandamano zingine pia ikuje. Kwa nini nasema hivi? Ili Wakenya wajue, ukianza kufight security, hiyo ni wewe ndio unajiumia, si security. Security yako na bunduki yake, yeye ataenda police station, ataenda kwa nyumba yake. Wewe kama Mkenya una fight security. Though si nasema ati security iko 100%. Kuna wenye wanafanya makosa, anaua kuolela, hiyo sio mzuri, lakini wananchi lazima wa respect security sector. Mtu anatuambia hapa ati Murkomen must resign. Ana resign kwa nini? Na yeye alikuwa anatembea akiangalia how security is. Kama watu wameharibu vitu zao, Murkomen ako na makosa wapi? Haja yetu ni polisi alinde government promises. Kama nyinyi mlikuwa mnataka maandamano iendelee, mumeona hasara. Asante sana.